Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline ingekuomba tu uweze kujiunga na channel yetu, inatosha kabisa kuwa mchango wako kwetu. Tunazungumzia mvua kali ambayo imenyesha Dubai na kusababisha mafuriko, mafuriko ambayo yamepelekea pia kudhoofisha kwa kiasi kikubwa shughuli za uchukuzi. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai umeweza kufungwa kutokana na mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua hiyo kali kunyesha. Mvua ambayo inatajwa ilikuwa haijawahi kunyesha kwa muda wa miaka 75, kunyesha kwa mvua kali ambayo imepelekea mafuriko kama hayo. Ni mvua kali ambayo imesababisha uharibifu mkubwa. Ukiangalia upande wa maduka, maduka mengi yameweza kukumbwa na mafuriko. Baadhi ya kuta zimeweza kudondoka kutokana na kasi ambayo maji ya mafuriko yalikuwa yakisafiri. Na katika mitandao ya kijamii utakutana na mitazamo tofauti, ikiwemo na komenti ambazo zinadai ya kwamba katika ulimwengu wa tatu huwa kukitokea gharka, aidha matukio kama hayo ikiwa pamoja na mvua, mafuriko, upepo mkali, volkeno, tetemeko, basi katika ulimwengu wa tatu huwa kukiambatanishwa matukio hayo na adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa mtazamo wa ulimwengu wa tatu, ukisoma komenti katika mitandao ya kijamii inafahamishwa kwamba hali ambayo inaendelea Dubai ni kutokana na kile ambacho kilifanyika katika eneo hilo kipindi cha nyuma, ambapo video ambazo zilizagaa katika mitandao ya kijamii, video ambazo zilikuwa ni za unyanyasaji, ambazo hadi leo katika mitandao unaweza kufanya utafiti pindi ambapo utakapoandika neno porta potty unaweza kuona ni kitu gani ambacho kilitokea. Kwa wale ambao hawakuweza kufanikiwa kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kikijiri katika eneo hilo la Ghuba, aidha katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, ni wanawake kutoka katika mataifa tofauti barani Afrika, aidha katika mataifa yale ambayo tunataja kwamba ni mataifa maskini, ambao walikuwa wakienda kujitafuta, aidha kutafuta maisha Dubai. Ni wanawake ambao walijipata katika hali ngumu, aidha kwa kuridhia, aidha kwa kulazimika, kutokana na kwamba malipo ambayo walikuwa wakipewa ilikuwa ni malipo makubwa, walikuwa wakiridhia ya wanawake hao ambao walikwenda Dubai kuweza kujitafuta, wafikia hatua ya kuweza kuridhika mtu mwenye uwezo wake, aidha mtu mwenye pesa zake, kulipa pesa na kuweza kujisaidia kwenye kinywa cha mwanamke yule. Kwa hiyo hali hii ya mafuriko ambayo yametokea Dubai moja kwa moja imeweza kuambatanishwa na vitendo hivyo na kufahamishwa kwamba ni kutokana na uchafu huo ndio Mwenyezi Mungu ameona ni bora kuwapa adhabu hiyo ya mafuriko Dubai. Kwa hiyo uchafu huo, aidha kitendo hicho kimeweza kuambatanishwa na mafuriko hayo. Inatajwa kwamba ni baada ya watu wengi kuweza kusikitika na kitendo hicho, ndio Mwenyezi Mungu ameona ni bora kuweza kutoa adhabu hiyo katika ardhi hiyo, ambapo kitendo hicho ambacho ni cha udhalilishaji aidha cha unyanyasaji kuweza kuwapa adhabu kama hiyo ya mafuriko. Ni mitazamo tofauti ambayo inatolewa katika mitandao ya kijamii, na papo hapo kuna wale ambao wanaofahamisha kwamba matukio kama hayo katika maeneo tofauti huwa yakitokea. Kuna maeneo ambayo huwa na ukame na baadaye kuwa na mvua na hadi kufikia kuwa na theluji. Eneo ambayo huwa yakifahamika kwa kuwa na theluji katika msimu fulani na kufikia katika wakati fulani theluji hiyo kuto kupatikana kabisa na kuwa kama vile ni miujiza. Na wengine huwa kukitokea matukio ambayo watu hawakutarajia kama vile tetemeko la ardhi, na hapo hapo huwa ikiambatanishwa na adhabu kutoka kwa Muumba na jamii ambayo imeamua kuambatanisha matukio hayo. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline. Unasemaje kuhusu mafuriko hayo ambayo yametokea Dubai na kusababisha uharibifu?